Hadi ukakuja ukaharibu ndoa yangu.
Kwa nini ulikuwa unakubali na what if ungepatikana ukiwa sawa, si ungechukua hiyo pesa?
Eh?
Fuata bwana yako huko.
Mbona nifuate bwana wangu na wewe ndio ule ameniachanisha ameenda, alafu wewe sasa wewe ndio utanioa.
Fuata bwana yako huko. Mimi wachana mimi. Mimi nikuwa kwa nini?
Na sasa mbona umekuja kuharibu ndoa yangu?
Mimi ndio nataka unicheza na Dennis Brian, hebu achana mimi. Eh.
Wewe angalia kama mwanaume kafupi hapa kametokelezea wapi?
Ni sawa, mimi ni mfupi, sijakataa madam.
Eh? Eh? Eh?
Heri mimi kuliko wewe unacheza bwana yako. Mimi ni mfupi ni sawa. Wewe unacheza bwana yako.
Wewe mbona umekuja kuharibu ndoa yangu?
Sasa achana mimi, si fuata bwana yako.
Sasa siwezi fuata bwanangu, lakini wewe umeshaharibu ndoa, sasa tunaandamana na wewe.
Tunaona wapi?
Kwako.
Hey, madam, hebu achana mimi.
Eh? Sasa mbona umeharibu ndoa yangu?
Achana mimi madam.
Hebu sasa unataka mimi nifanye nini?
Madam, achana mimi. Fuata bwana yako huko.
Siwezi fuata bwanangu na wewe ndio umeharibu maneno.
So unataka nikupeleke wapi?
Zuni.
Mimi ndio nataka mtu anakulia na Dennis Brian.
Eh?
Mimi ndio nataka mtu anakulia na Dennis Brian.
Na sasa mbona ulikuja kuharibu?
Mimi sijaribu.
Eh?
Why did you accept my challenge? That is it. We, hebu madam, mimi wachana mimi kabisa.
Hapana.
Hey.
Tunaandamana tu na wewe, siwezi enda mahali na mtu. Sasa mwanaume bwanangu ndio ule ameenda ameniacha. Ati hataki hata kunisikiliza. Sasa mimi nani atanisikiliza?
Madam, endo tafuta Dennis Brian.
Eh?
Endo tafuta Dennis Brian, achana mimi kabisa.
Aki walai siendi mahali, naenda na wewe. Juu wewe ndio umevunja. Sasa mimi nitaenda wapi?
Wewe na mimi wapi?
Penye unaenda, penye miguu zako zinakupeleka.
Madam, hey.
Eh?
Achana mimi madam, madam tusikosane. Mimi
Hakuna hapo story na kukosana. Kwa nini?
nakuja kwako. Na madam, huko unaona hiyo kitu ikiwa riski?
Ni kitu yenye umezoea.
Umezoea kufanya hivyo. So ni kwa muda.
Mm.
Ni kwa muda mrefu.
Mm.
Okay.
Mm.
We na so in short, huyu Dennis Brian mnakulana ama nini?
Mm.
Nini inaendelea?
Si tunakulana, huwezi kuwa na rafiki anakuja kwako hivyo hivyo na ni wale.
So mnakulananga.
Mhm.
So madam, mimi nataka sasa chenye umesema useme hapa sasa hivi.
Mm.
Unajua siwezi kusaidia.
Mm.
Wewe unasema nikusaidie mrudiane na mzee.
Mm.
Lakini hakuna vile mimi ndaanza tu kuanza kuongea maneno yangu na tujaambie mzee.
Mm.
Siwezi ita mzee na kama bado hatujafanya nini?
Mm. Mm.
Hatujaongea unielezee. Kwa sababu wewe unaona mzee amekasirika.
Mm.
Hata nimeona si mtu wa hasira sana, lakini hajafurahia.
Mm. Mm.
Hata wewe unaweza ona tu hajafurahia mwenyewe. So the good thing is wewe ni ufunguke uongee ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Ukiongea ukweli ndio niweze kujua vile mimi nda approach mzee.
Mm. Mm.
Juu wewe unajua hata wewe ingekuwa ni ungesikia vibaya. Mzee si ati amefurahia.
Mm.
Eh? So hata wewe ukisema hapo unanifuata niende na wewe, hakuna vile nitakusaidia juu mimi at the end of the day niko na mke kwa nyumba.
Mm. Mm.
Na mimi niko na mtu wa kushughulikia.
Mm.
So wewe ungesema nisaidie vile tutaweza kuni. Kwanza nikuulize swali rahisi.
Mm.
Huyu Dennis Brian ni nani?
Ejai, wacha tuanze mwanzo.
Mhm.
Hapo nyuma naomba msamaha kwa matusi yenye mnakutusi nini.
Mhm.
Lakini Dennis Brian si kazini yangu.
Mhm. Okay.
Mm. Mtu wangu wa kando.
So Dennis Brian ni mtu wako wa kando.
Mm.
So ukisema mtu wako wa kando unamaanisha boyfriend, side boyfriend, si ndio?
Mm. Eh.
Okay.
Mm.
Na huyu Dennis Brian tumepata pale message ikisema ametoka.
Mm. Mm.
Kumaanisha nini? Anamaanisha nini?
Yaani alikuwa anauliza kama mume wangu ametoka akuje.
Ehe. So mume anakitoka yeye ndiye anakujanga.
Mm.
Okay, hata si wewe unaenda kwa Dennis Brian, Dennis Brian anakuja kwako.
Mm.
Na madam huko unaona hiyo kitu ikiwa riski?
Ah, ni kitu yenye umezoea.
Umezoea kufanya hivyo. So ni kwa muda.
Mm.
Ni kwa muda mrefu.
Mm.
Okay.
Mm.
We na so in short, huyu Dennis Brian mnakulana ama nini?
Mm.
Nini inaendelea?
Si tunakulana, huwezi kuwa na rafiki anakuja kwako hivyo hivyo na ni wale.
So mnakulananga.
Mhm.
Wow. We sasa niulize wewe madamu, hata nikuulize tu swali moja na swali rahisi.
Mm.
Wewe venye unasema hivi, huenda bwana angepata Dennis Brian kwa nyumba siku moja, ungesema nini? Ungesema nini? Siku moja angempata, ungesema nini?
Hata sijui ningesema nini.
Wewe ungesema nini?
Ningemdanganya tu.
Yaani na uko na nguvu ya kusema ungemdanganya bado.
Si ndio? Sasa hapo hivyo mahali kama wamekupata, si inabidi mtu ajitetee.
Na ni nini madam ilikuwa inakupeleka mpaka wewe ukaona Dennis Brian ni best kuliko bwana? Ni nini inakukimbisha kutoka huko juu mimi?
Azini, bwanangu ni mzuri, yes, sijakataa kila kitu anafanya, hakuna kitu yenye huwa sikosi.
Ehe, ehe, ehe,
Lakini sasa upande mwingine huku hayuko sawa. Sasa unajua sometimes anatoka huko job amechoka.
ehe,
Ukimwambia hey babe leo anakuambia aki nimechoka babe, pengine siku nyingine.
ehe,
Sasa hapo hivyo unaona ai uko lonely. Sasa unashindwa utafanya nini? Sasa ndio nikaamua siku moja nilikuwa tu natembea tembea na nikakutana na Brian.
ehe.
Sasa akaniongelesha na mimi nikakubali na tukaanza nini kuwa marafiki.
So hapo ndio mlianza kuwa na marafiki na Brian hiyo siku.
Mm.
Na nikuulize swali rahisi.
Mm.
Huu Brian unasema mume wako si afanye vizuri kwa kitanda.
Mm.
Lakini swali ni je, wewe uliniambia aje mara ya kwanza tukipatana nyinyi pale? Uliniambia mwanaume ukimlisha chakula hiyo hiyo imetosha. Uliniambia mambo mengine tu ni ya baadaye.
Unajua sasa miaka zikienda kila kitu inaenda.
Eh, ehe,
Mm. Sasa unajua sasa mimi ni mdogo wake.
ehe,
Sasa unajua sasa mimi bado ningali na ile mahangovers zile.
ehe,
Sasa unajua sasa yeye ikifika hiyo matime kidogo tu ameachana nayo. Sasa unashindwa utafanya nini?
eh.
Utajisaidia aje? Mm?
Madam wewe kwa hivyo wewe uendangi kazi, wewe unashinda kwa nyumba.
Mm. Mimi si aliamua nishinde tu kwa nyumba yeye aende kutafuta kilete.
Eh. Sasa madam, ni nini na kuencourage kando na hii mambo na mapenzi? Wewe unasema ni kwa sababu huyu akupatii kitu ambacho unataka.
Mm.
Wewe nini na kuinspire? Uoni uoga ama uoni unafanya kitu mbaya?
At a time unaona unafanya vibaya, lakini sasa hauna otherwise.
Mhm.
Mm?
Na kwa nini wewe usiende kwa Dennis Brian, unaita Dennis Brian kwako?
Sometimes anakuja huku, sometimes naenda kwake.
So ni kitu mmekuwa mkifanya.
Mm.
Wow. Okay, swali lingine.
Mm.
Kwa hizi message nimeona kuna mahali umesema umemwambia uko na mimba.
Mm. Mm.
Hii mimba ni ya nani?
Hii mimba ni ya Brian.
So hii mimba ni ya Brian.
Mm.
Na mzee wako ameona hiyo mambo na mimba. Wewe unadhani itakuwaje? Mzee ameona hii mambo na mimba. Wewe unadhani itakuwaje?
Mimi si namwambia tu mimba ni yake, si ya Brian. Mm.
Na sasa atakusamea aje kama utamwambia mimba ni yake? Atakusamea aje? Wewe unataka akusamea aje? Juu heri uongee ukweli ndiye ajue chenye ndio ijulikane kitu na happen ndiye aweze kusamea. Sasa ukimwambia mimba ni yake na si yake, wewe unafikiri atakusaidia aje?
Na sasa nikimwambia mimba ni ya Brian, bado ataniacha tu. Mm?
Sasa unataka kumwambia si yake.
Si yake, yeye ajue tu mtoto ni wake na tuendelee tu na ndoa yetu.
Hey. Na madam, naona ikikuwa ngumu na nikuulize huyu Brandon.
Mm?
Brandon ni mtoto, lakini Brandon ni mtoto wake haswa.
Mm.
Brandon ni mtoto wake.
Kabisa.
Na madam, unajua mimi nimeshangaa sana. Na nimekuuliza pale mara ya kwanza tukiwa na nyinyi. Nimekuuliza chakula ndio inaweza fanya mwanamume akae kwa nyumba, ukaniambia tu chakula ikiwa na unamtreat poa iko sawa. Wewe mambo na mapenzi huku shinda ukiongea. Sasa hii imegeuka, wewe unasema hii yeye akushughulikii vizuri kwa kitanda. Sasa I fail to understand unajaribu kumaanisha kiaje?
Unajua sikutaka kumweka wazi.
Yes.
Unajua watu wengine ukiwaweka wazi kwa wanafeel ile wanafeel vibaya. Sasa unajua sasa sikutaka kumdisrespect ati kumwambia ati oh mzee sijui fanye nini a a.
Ehe. Ehe.
Nilikuwa tu nataka tu ndoa yetu tu iendelee tu venye inakuanga tu, lakini hiyo story ingine ni mimi na huko kwingine.
Ehe. Ehe. Oh.
Mm.
Wow. Sasa wewe hivi venye uko unampenda Brian?
Nilikuwa nampenda lakini sasa venye kimeumana inabidi tu nirudi kwangu tutengeneze maneno tuendelee kujenga nyumba.
Ehe. We. Hapo naona ikikuwa shida.
Mm?
So unampenda, wewe unampenda Brian.
Napenda mume wangu sana.
Unajua huwezi penda watu wawili. Unapenda Brian ama unapenda mume wako?
Napenda mume wangu.
So Brian ni wa kutumika tu. Toto enda home, toka mbele.
Mm.
Wewe so wewe ni wa kutumika tu. Okay, wewe Brian ni wa kutumika tu.
Mm.
So upendi Brian.
Mm.
Mimi nilidhani mapenzi ndio inapelekanga mtu kwa hiyo kitu. Kumbe unaweza kosa kupenda mtu na uenda kwa hiyo kitu.
Mhm.
Hey.
Hiyo madam, hiyo mambo inaona inakuwa ngumu, but sasa si mimi sijui. So wewe ungependa bwanako akusamehe?
Mm.
Eh?
Mm.
Na atakusamea madam ukiwa bado ukiwa na fikra za kumpenda Brian, unafikiri anaweza kusamea kweli?
Ah, ah. Fikra za Brian haziko. Fikra zangu zote ziko kwake. Sasa yeye tu ndio naomba tu anisamehe, nilikosea.
Ehe.
Unajua mwanadamu hukosea.
Eh.
Mm. Sometimes mistakes zingine tunafanyanga kwa kutokujua.
Okay.
Lakini sasa kama mtu usha realize mistakes zako, sasa inabidi tu anisamehe na tuendelee tu na ndoa yetu.
Ehe. Hata unaona ulifanya jambo mbaya, si ndio?
E, niliona hata nilimkosea sana.
Ulimkosea.
Mm.
Mimi naweza kusaidia madam, kama unaweza fanya aje, kama unaweza nisaidia namba ya Brian.
Mm. Mm. Okay.
Inaweza kuwa vizuri ukinisaidia namba ya Brian, kwa sababu niongee na Brian ndio in case of anything.
Mm. Mm.
Unajua uko na mimba ya Brian.
Mm.
Una mimba ya Brian.
Mm.
Na sasa hakuna venye unaweza kuwa na mimba yake na mambo ikuwe venye unafikiria.
Mm.
Lazima ajue.
Mm.
Anajua uko na mimba?
Nani?
Brian, naona kwa message umemwambia na ulimuelewesha ama bado hajajua kabisa?
Mm. Nilimwambia lakini amekataa.
Ehe. Amekataa.
Mm.
So Brian mwenyewe amekataa mimba.
Mm.
Na niulize wewe una mpango gani na hii mimba?
Hii mimba siwezi nikatoa, nitailea tu mimi na mume wangu.
Ehe. Ehe. Unajua utasema utailea kama mume wako atakubali. Huwezi sema utailea wewe na mume wako alafu akuja akatae. Na akikataa sijui utafanya aje?
Si, Akikataa
Ehe.
na hivyo siwezi nikatoa nini, siwezi toa.
Hiyo nayo umekataa huwezi toa.
Mm, siwezi toa.
Hiyo iko sawa. So mimi sita kujaji na wewe ni jukumu lako kuamua vile unataka.
Mm. Mm.
Na mambo ambayo unasema mimi nitafuata kulingana venye unasema. Wewe umesema tu unataka nikuhakikishie umerudiana na nani? Na bwana yako.
Mm.
Lakini na mimi nimekuambia utanihakikishia kama utanipatia namba ya nani? Ya Brian. Pia nisikie kutoka kwa Brian.
Mm.
Unajua.